Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuweze kujifunza jambo dogo ama tuweze kutafakari jambo moja, jambo dogo fulani ambalo najua nikilisema hili linaweza likatusaidia. Tumekuwa na mabinti wengi kanisani na tumekuwa na vijana wengi makanisani ambao ukiwauliza mabinti kuhusu habari ya kuolewa wanakwambia wanaume hakuna, ama wanasema wanaume wote wameharibika, sio waaminifu. Lakini pia ukiwauliza vijana wanasema hakuna mabinti wa kuoa, wanawake wote wameharibika, sio waaminifu. Lakini wakati huo huo tunao makanisani wengine wanaimba, wengine wanakwaya, wengine wako kwenye vikundi vya praise and worship teams mbalimbali, wengine nao ni vijana ambao wanawahubiri na watu wengine wengi. Lakini na wamegeuza, kuna mambo wanayaona ni dhambi, lakini kuna mambo wanaona sio dhambi. Kwa mfano, binti anaona kulala na mwanaume ambaye hajamuoa anaona ni dhambi, na hiyo ni kweli kabisa, hiyo ni dhambi kabisa. Na kijana wa kiume anaona kulala na mwanamke ambaye hajamuoa ni dhambi, na ni kweli ni dhambi. Lakini kitu anachokifanya, kwa mfano, mabinti hawa majumbani mwao wanatumia matango kujichua, yani wamegeuza matango yamekuwa ndo wanaume wao. Wamegeuza karoti, wengine wamenunua ile mipira inayouzwa kwenye maduka ya kujichua, ile inayotumia umeme, wanajichua nayo. Lakini pia vijana wa kiume wamegeuza sabuni, wamekuwa ndo wake zao. Sabuni hizi zinaisha, wakienda chooni kuoga, wakienda kujisaidia, wanamaliza wanajichua huko. Na hiyo hawahesabu kama ndiyo dhambi. Wanaona dhambi kulala na dhambi ni kulala na mwanaume na mwanamke tu ambaye labda hujaoa ama hujaolewa naye, wanaona ndio dhambi, lakini kujichua hawaoni kama ni dhambi. Kwa wadada wengi tunaona wako makanisani na ukiwaona wako bize kweli na Mungu, na ukiuliza kuhusu habari ya kuoa na kuolewa anakataa, anasema bado muda hujafika. Wengine wanasingizia sijampata wa kwangu, wa kwangu hajazaliwa na nini, lakini kumbe wanajichua. Kwa wadada wengi tunao makanisani, wewe una kabisa hujawahi kumuona, inawezekana mchungaji hujawahi kuchunguza huyo dada, na ni mwaminifu, hata nyumbani kwake ukienda hajawahi kuonekana na mwanaume, hajawahi kuonekana na mwanamke, lakini wanajichua, wamejichua, wameolewa na majini mahaba, wameoa majini mahaba, wameoa majini mahaba. Wanaume wanajichua na sabuni na mabinti wanajichua, wanatumia matango kujichua, wanatumia karoti, wengine wanatumia ile midoli, ile mipira ya kujichua ile ambayo wameenda kununua dukani na wanajichua nayo, lakini hawaoni kwamba hiyo ni dhambi. Kwa hiyo kuna hatari kubwa ya kwamba tutapoteza mabinti, tutapoteza vijana wetu makanisani. Mungu atusaidie.